Yes.
Ukisikia hekima, hekima ni kuambia tu kweli, hiyo ni hekima.
Ndio. Ehe. Ndio.
Acha mabaya, acha kutenda mabaya, acha kuumiza watu, hiyo ndiyo hekima.
Ehe. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Najua kwamba wengi wanasema hawana hekima, wanatukana.
Ehe. Ndio. Ehe.
Wakisikia shetani wanajua unatukana, wakisikia unamkemea mtawala ya kwamba huyu anatukana, hana hekima.
Ehe. Hapo sasa. Eh. Ndio. Ndio. Ehe.
Hubiri neno la Mungu.
Hapo sasa.
Acha nikwambie wanadamu, naomba ukalisomea hapo hivi katika kitabu cha Yeremia.
Ehe. Ndio.
Haleluya.
Ehe.
Naam, nisomee katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 6 na mstari anzia 17.
Ndio. Yeremia
6:17.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni shehe, wewe ni mlinzi ndani ya taifa, wewe ni mlinzi ndani ya nchi, wewe ni mlinzi katika mtaa unapoishi, wewe ni nuru ya ulimwengu.
Ndio. Eh. Yes. Ndio. Ni kweli. Ndio. Yes. Ndio. Ehe.
Nisome hapo hivi kama umeiona.
Yeremia 6 mstari wa ngapi?
Inasema 6:17.
17. Biblia inasema kwamba nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta, lakini walisema hatutaki kusikiliza.
Inasema ndio, nami naliweka walinzi juu yenu, wakisema sikilizeni sauti ya tarumbeta, lakini walisema hatutaki kusikiliza.
Kwa sababu hiyo, ehe, ndio,
Simama kwanza. Lakini walisema hatutaki kusikiliza sauti hiyo, kwa sababu mababu naendelea nayo.
ni kweli, ehe,
Najua kwamba hapa hivi watu wapo kadha kadha, wapo na uzini, wapo na tena mabaya, wapo wachungaji ambao ni majambazi, lakini wamejificha hata kwenye kivuli cha dini, na wenyewe wanajiita ni wachungaji.
ndio, eh, eh, ndio, ndio, ehe, ndio, ni kweli, eh, hapo sasa, ndio, ehe, hapo sasa,
Ndio kazi yao ni kuibia watu, ni kutapeli watu, wakiaminisha kwamba hili ni neno la Mungu. Watu wanazini kwenye makanisa, wauaji wanaenda kutoa sadaka na wanaambia kwamba mmebarikiwa.
ndio, ehe, hapo sasa, amen, ndio, eh, eh, hapo sasa.
Haleluya, mmebarikiwa. Wanashindwa kusimamia zile kanuni zao. Sasa ndio kusoma hapo hivi, inasema 18, kwa sababu hiyo sikilizeni enyi watu, mkajue kusanyiko ni jambo gani lililotokea katika hayo.
Ehe, inasema 18, kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa, mkajue kusanyiko ni jambo gani lililotokea katika hayo. Sikia enyi nchi,
Sikia enyi nchi,
tazameni nitaleta mabaya juu ya watu,
tazameni nitaleta mabaya juu ya watu.
na matunda yao, mawazo yao, kwa sababu hawakusikiliza maneno yangu,
Naam, ndio, hawakusikiliza maneno yangu. Simama,
tena kwa habari ya sheria yangu.
simama.
Ehe, ndio, yes, eh, ndio, ehe, ndio, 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 eti, ehe, ndio, ehe, yes,
Nitaleta mabaya ndani ya nchi. Na mabaya yenyewe ndio haya ambayo tunayaona ndani ya taifa letu, watu wakiwa wanachinjwa, watu wanakatwa vichwa, waenezi dhuluma, kila aina ya uchafu, mashoga, saganaji, viraji, kila aina mabaya, kwa sababu ya wachungaji.
ndio,
Nyinyi ni walinzi. Ukisikia mchungaji, wewe ni mlinzi.
ndio,
Ukisikia wewe ni ustazi, wewe ni shehe, wewe ni mlinzi.
eh, ni kweli, ndio,
Wewe askofu, wewe ni mlinzi. Kazi yako sio kupiga mapato ya aibu, sio kupiga sadaka, sio pato nalia.
ndio, ehe, ehe, amen, ndio, ndani ya nchi,
Haleluya! Wewe ni mlinzi ndani ya taifa. Wewe ni kitu cha muhimu sana.
ndio, yes, ehe, ndio, ndio, eh, eh, ndio, hapo sasa, ehe, ndio, hapo sasa, hakuna hakuna mbingu hiyo, ni kweli,
Wewe ni nuru. Watu waache mabaya, waache kuzini, waache kila aina mabaya. Lakini wachungaji wao wanashughulika na masuala ya sadaka. Toa sadaka ubarikiwe. Toa mafungu ya 10. Ukitoa fungu la 10 utamwona Mungu, utaingia mbinguni. Umedanganywa, umedanganywa. Kuna sadaka utakayotoa itoshe tenda dhambi.
eh, hapo sasa, ehe, ni sawa, ndio,
Hapo niangazia hapo hivi andiko katika kitabu cha Methali sura ya 15 ule mstari wa 8. Haleluya!
amen, ndio,
Ndugu zangu, acha niwajulishe, na ndio maana tumejaza na makanisa misukule, tumejaza na makanisa malaya, waimbaji wa kwaya ni malaya, wamejaza na makanisa na kwamba hili ndio neno la Mungu.
ehe, ndio, ehe, ni kweli, hapo sasa, ehe,
Acha nikwambie mtu wa Mungu, ukisikia wewe ni wacha Mungu, umeacha mabaya, umeacha mabaya.
eh, ndio, ndio,
Mtu akisha kuwa ndani ya Kristo amekuwa kiume kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa ni mapya.
yes, ni kweli, ndio, yes, ndio, ehe, ndio,
Njia zako zinakuwa ni mpya, matendo yako yanakuwa ni mapya, marafiki yanakuwa ni mapya. Lakini wewe ni yule yule kila siku.
eh, eh, ehe, hapo mstari ngapi?
Ulikuwa unazini, unaenda kuzini, ila wewe ni wacha Mungu. Kama umeona naomba nisomee Methali 15 ule mstari wa 8, soma.
15. Ndio nitasoma. Mithali 15 mstari wa 8.
Ndio. Naam.
Inaniambia kwamba sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
Inasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, Ni furaha.
Njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali hupenda mtu ndio afuataye mema wema.
ni chukizo kwa Bwana, Simama hapa hivi. Sadaka mwenye dhambi ni chukizo kwa Bwana.
Ndio.
Wewe hapa hivi unaamilishwa toa sadaka, Mungu atakubariki.
Hapana.
Wewe umetoka kuzini unaenda kanisani, uende kutoa sadaka.
Ndio.
Mungu anakubariki?
Hayupo.
Kwa Mungu ana shida na yako.
Hapana.
Vitu vyote vilivyopo hapa ulimwenguni vyote ni vya Mungu.
Ndio. Ni kweli.
Mungu apokee rushwa.
Ni kweli.
Mungu sio kibaka.
Ndio.
Mungu sio polisi.
Ndio.
Mungu sio mgambo.
Ndio.
Mungu sio mgambo.
Ndio.
Hajachukua hapo hivyo funguo mpe rushwa.
Hapo sasa.
Vyote ni vya Mungu.
Ni kweli.
Sadaka alisema kwa kushukuru.
Ndio.
Na Mungu alivyokutendea.
Ndio.
Hiyo ndio sadaka.
Ni kweli.
Moyo wa mtu mnyofu.
Ndio.
Kwa Mungu.
Yesu.
Ukiomba maombi yako yanasikilizwa.
Ni kweli.
Maombi ya mabaya.
Ndio.
Sasa wachungaji leo ni kushughulika.
Ndio.
Kutoa mafungu ya 10, kutoa michango, kutoa sadaka.
Ndio.
Acha nikwambie mtu wa Mungu. Unapigwa. Unapigwa.
Unapigwa.
Tabia zako ni zile zile.
Ndio.